Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mbunifu Majengo Elius Mwakalinga ameipongeza TBA kwa kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali nchini. Hayo yamesemwa wakati akifungua mkutano wa Baraza la Wafanyakazi la Wakala wa Majengo Tanzania TBA unaofanyika jijini Dodoma.
Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwa hatua nzuri mliofikia kwenye miradi mbalimbali ya ujenzi ikiwamo mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi eneo la Magomeni Quarters Dar es Salaam, ambao hapo awali ulikuwa na malalamiko kuhusu kuchelewa kukamilika. Huu mradi nimetembelea, kwa hakika ni mradi mzuri. Umefanya kazi kubwa. Mwenyekiti, hongera sana. Sijui nafurahi zaidi kama mtasustain yale mazingira ya nje mtakayokuwa mmeyaboresha, mtayafanya endelevu. Sasa ningependa mjenge majengo mengine pembeni ya kwenu, kama mnaamua mengine kupangisha, mengine kuyauza. Sasa mnaweza kuleta mapendekezo hayo, lakini ile ni prime area, na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alitupatia lile eneo.
Pia Katibu Mkuu ameitaka TBA kuajiri watu wengi kwenye miradi yake wakiwemo wenye mahitaji maalum.
Kwa namna ya kipekee niseme jambo moja lenye uhusiano moja kwa moja na masuala ya wafanyakazi wa kwenu. Licha ya TBA kuwa na waajiri wa ajira ya kudumu, lakini pia TBA imekuwa ikijali masuala ya wafanyakazi kutoka sekta binafsi kwa kuzingatia kuwaajiri watu wengi kwenye miradi ya ujenzi, hususani watu wale ambao wengine walikuwa sio rahisi kupata fursa za ajira. Of course msisahau gender. Sasa hao mtakaohitaji kutaka wafanye kazi pale, lazima muwapate kupitia kwenye hizo community za pale. Namna gani sasa? Hatuwaingilii kwamba mchukue huyu, mchukue huyu, hapana. Wafanyeni interview. Lakini wale waletwe na viongozi wa serikali ambao wanawafahamu. Mkishafanyia interview mtachukua wale mnaowataka. Kama unataka jitu lenye nguvu, sawa, lakini pia watu wenye uhitaji maalum kuna kazi zao wanaweza kufanya, za kupokea watu, za kuandika vitu, za kutunza kumbukumbu, za kufanya nini. Msiwasahau kwa sababu ya maumbile yao.
Aidha, Mwakalinga amesema wizara imeanzisha chumba maalum yani control room kwa ajili ya ufuatiliaji na kufanya tathmini.
Ufuatiliaji ninao kuja nao pamoja ndani ya wizara ni kwamba tuna control room ambayo ni teknolojia sasa tunaweka. Tutaweka hapo maskrini makubwa, kila taasisi itakuwa na chumba chake pale kwa watumishi wa kwangu ambao wako wizarani wanafanya kazi ya kufuatilia miradi ya TBA, watakuwa pale wanaona kila kinachofanyika.
Awali, mtendaji mkuu wa TBA mbunifu majengo Daudi Kondoro alimkaribisha mgeni rasmi na kutaja ajenda za mkutano huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ajenda hizi zitajadiliwa kwa siku mbili mfululizo, leo tarehe 12 na kesho tarehe 13. Lengo kuu la ajenda hizi ni kuwashirikisha wafanyakazi kwa njia ya majadiliano, utekelezaji wa maagizo mbalimbali ya kitaasisi na kiutumishi yaliyotolewa kwenye kikao kilichopita cha Baraza la Wafanyakazi mnamo mwezi Januari mwaka 2020. Lakini pia kutolewa elimu kuhusu haki za watumishi mahali pa kazi na wajibu wake kwa mwajiri. TBA imedhamiria elimu hii itolewe japo kwa kifupi ili wafanyakazi na viongozi wa taasisi wakumbushwe juu ya dhana ya haki zao kwa upande mmoja na wajibu wao kwa mwajiri kwa upande mwingine katika sehemu za kazi, kama ambavyo mtoa mada atakavyotuelimisha kwa kina hapo baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ajenda nyingine tajwa hapo juu, imedhamiriwa kuwa wajumbe waalikwa na washiriki wa mkutano huu wapate elimu kuhusiana na taratibu za kutekeleza utekelezaji wa bajeti kwa mfumo mpya wa kibajeti wa TANREP, ambao kwa sasa unaonekana kuwa ni utaratibu mpya wenye kuhitaji mafunzo ya kina.
Wafanyakazi wameona hatua za mwanzo waelimishwe kupitia mkutano wa baraza. Aidha, elimu pia kuhusiana na masuala ya kodi zinazotakiwa kulipwa TRA na wakala ikiwemo VAT na kodi zingine inatarajiwa kutolewa kama njia moja ya kupata uelewa wa masuala ya kodi na mbinu za kutatua changamoto za kikodi katika shughuli za TBA makao makuu na mikoani, ambazo kwa siku za hivi karibuni imeonekana ni changamoto kubwa kwa wakala. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni imani yetu kuwa kwa kujadili ajenda hizi wafanyakazi watakuwa wameshirikishwa ipasavyo. Baadhi ya masuala ya wakala kuhusiana na maendeleo ya miradi yote ya ushauri, ujenzi, milki na masuala ya kiutumishi na wafanyakazi kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwajibika na kushauri ipasavyo kwa manufaa ya wakala.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja,